Kufanyika kwa sherehe hizi ni njia moja ya kutoa hamasa katika kueneza Kiswahili duniani. Natoa shukrani za pekee kwa ubalozi wa Korea ya Kusini kwa kuanzisha mafunzo ya utamaduni wa Mswahili unaohusisha mambo tofauti yakiwemo vyakula, ngoma, mavazi na lugha. Kutokana na ubunifu wao, ubalozi huu unastahili pongezi za kufanya vyema zaidi na ni wajibu wa wengine kuiga mafanikio haya. Wameweza kuitumia vyema fursa ya kueneza Kiswahili na utamaduni wake. Kwa maneno mengine, balozi zetu zote zione haja ya kuanzisha vituo vya lugha ya Kiswahili na utamaduni wake kwa lengo la kujitangaza na kuieneza lugha hii nje ya nchi yetu. Natoa wito kwa wataalamu wetu wa lugha ya Kiswahili kutumia fursa hii ya mahitaji ya vitabu na waalimu wa lugha ya Kiswahili katika nchi mbalimbali duniani. Natumia fursa hii kuzipongeza balozi zetu zote za Tanzania nje ya nchi ambazo zimefungua vituo vya kufundisha Kiswahili zikiwemo Korea ya Kusini, Italia, Falme za Kiarabu, Uholanzi, Zimbabwe, Ufaransa, Cuba, Nigeria na Sudan.